Ya nchi kuongezeka Kiingereza cha mjini umewadia. Sasa itakuwa ni babu na nyanya au ukipenda bibi kuelewa ndimi za wajukuu kutoka mijini waliofika kusherekea Krismasi. Tabaka la watoto wasiotofautisha baina ya mbuzi na kondoo kushuhudia namna ng'ombe anavyokamuliwa. Vilevile marikiti za vijijini kuanza kutembelewa na watu wanaoitisha bidhaa ambazo hazijawahi kuonekana pale vijijini, kama mfano soseji au nyama iliyosagwa. Mtazamaji, kwa ufupi, msimu wa mgongano wa hali ya maisha, msimu huu wa Krismasi umewadia. Wanandoa, watoto watakapoenda vijijini wazingatie yapi? Na ni mienendo ipi inayokera vijijini kila wanapowasili watu wanaoishi mijini? Ndilo swala ambalo hii leo mtazamaji tunalivalia njuga ndani ya kipindi chetu Nususi ya Jinsia. Jopo langu likijumuisha Bi Kadzo ambaye ni mshauri nasaha na vile vile Bi Mshingo, mmemwona katika kipindi cha Jukwaa la KTN na hii leo yupo ndani ya Nususi ya Jinsia. Kadzo, Bi Mshingo, karibuni katika mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Krismasi hiyo, siku 5 tu zimesalia. Watu wanaenda nyumbani vijijini, lakini kitumbua kinaingia mchanga. Bi Mshingo, unasemaje?
Siku zote Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini methali hii haina mashiko katu, kwa sababu mgeni anapoenda kijijini mwenyeji anataabika, kwa sababu kila wakati ni kutumwa.
Aha.
Haya, fulani amekuja, hakikisha umepika chapati, apate chakula kizuri. Kwa hivyo ni kutumwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yule mwenyeji pale ataabika tu, hana furaha, hana buraha, ni kusumbuka tu kuanzia asubuhi mpaka jioni kumshughulikia yule mgeni aliyekuja. Kwa hivyo kwa nini mgeni huyu asafiri mpaka kijijini na hawezi kufanya lolote wala chochote?
Naam.
Ni kwa sababu kucha alizonazo ndefu mpaka hapa mwenyewe. Akikaa mwenyewe asubiri afanywe kila kitu, maji achemshiwe, apelekewe bafu, nenda kaoge mwanangu. Kila wakati ni yeye tu jina lake, wale walio pale, si ndio?
Amezoea shawa.
Kwa hivyo hawezi hata kubeba maji kupeleka pale bafu, basi abebewe, na akiamua kuyabeba, unajua kucha zote zitamwagika. Kwa hivyo hawezi, lazima apelekewe yale maji. Kifika maswala ya kupika, atapikaje? Na mara nyingi mashambani tutapika kwa kutumia kuni, moshi ndio huo, basi ni kukohoa moshi wa hawezi, hajazoea mwenyewe, anzoea gesi, jiko la gesi.
Na kucha ziko hivi.
Leo hiyo mwambie apike kwa kutumia kuni. Na jinsi alivyojipodoa, nywele ndio hizo kama hizo zangu. Niambie atafanya nini huko mashambani?
Hebu Bi Kadzo asemaje? Ehe.
Wajua mimi sijui kama nitaielewaje hawa walio huku uzunguni, wacha nikuite uzunguni, na wale walio kule mashinani. Sasa nikuulize, hawa walio huku ndo wanafanya kazi, wakienda kule wakapumzike, wale kule hawawafanyi kazi, wanawangoja nyinyi. Tena ni tabia mbaya sana. Saa hii mimi kama mimi mama Nguvya anajua mkaza mwanangu yuaja, ndugu zangu anajua ndugu zangu ndugu yetu yuaja. Leo hii nikifika ati nafika nyumbani sinywi maji hata na vile disco dancers, na hayo ndo maji tuliokuwa tukinwa. Saa hii siwezi, wanangu hawalali mkeka, wakilalia mkeka waumia mbavu. Yaani ulipanda gari tu ukapigwa na hewa nyingine, basi nkuo mbadilika kila mahali. Jamani, yani mpaka vile unasema uenda nyumbani, basi watu hata hawakutamani, maana ndhiki, mara huwezi pika. Wengine nao wamfika nyumbani wanawaacha hao watoto hao, washururua hao, wenda ogelea. Sasa ni kama ambaye uliwaeka daycare ukapita na mumeo ukaenda. Sijui hii likizo tuibebe vipi, mimi kama mimi pamoja na watoto wangu sijui.
Utatuambia wewe mshauri.
Manake najua saa hii wengine walifunga kazi, wengine hatujafunga kazi, lakini tutafunga.
Ehe.
Sasa tunaenda kujumuika na wenzetu tuliowapeza kitambo, tukae tule nao, tuombe nao, tuzungumze nao, kisha tuachane na wazazi watupe baraka tena turudi. Wale wenda shule, wale warudi makazini. Lakini ikifika hii Disemba wengine wasikia huyu anayekuja na kwambia hata hatutamani aje. Watoto wenyewe yani hawajafundishwa lugha nyingine, ni Kizungu. Nyanya ni yule wangu hajui Kizungu.
Nyanya, what is this? Nyanya kwambia kunkucha. Yani watoto dhiki, yani mpaka siku nyingine nyanya jifanya nlala ni mgonjwa, umbe epuka hicho kizungu. Sasa ngoja nikuulize, tuna raha kwenda nyumbani ama tuna karaha kwenda nyumbani? Na wauliza nyinyi mwendao. Manake country bus imejaa sasa hii, watu tele waenda na kuku na makochi. Januari tuwarudi na makochi yetu na maredio.
Kuna wanawake ambao wanasema jamani, hili swala la kwenda nyumbani ni kama wanaenda kufanyishwa kazi za sulubu. Unaona, kwa sababu kwenda nyumbani ni kama likizo, kazo na bimshingo, lakini nyinyi vile ambavyo mmeiweka ni kama mwanamke akienda kule nyumbani sasa akajisahau, ni kuamka asubuhi yeye na kuni yeye na nini. Basi mbona tuenda nyumbani kama tuita likizo? Mbona tusipumzike? Mbona matarajio ya watu wa nyumbani wanatarajia sisi tukafanye kazi? Kwa nini? Na tumeenda likizo. Mshingo.
Mara nyingi wale walio nyumbani wamefanya kazi kiasi kikubwa. Kuna wale wameenda shambani kulima, tayari pia wao wanataka usaidizi kutoka Nairobi. Na si lazima tuende ufanye hizo kazi. Hata kama una mfanyikazi basi nenda na huyo mfanyikazi aende asaidie pale nyumbani. Lakini sisi watu wa Nairobi tuna mazoea mabaya. Mimi nikiwa mmoja wao, nikifika nyumbani basi najipweteka kwenye kochi. Nikishakaa basi naitwa sisimami siamki. Nikiketi pale tu ni fulani niletee, fulani nahitaji, fulani. Unajua mimi sinywi maji ya mfereji, najua maji ya chupa, kwa hivyo sitaki maji ya mfereji mie. Kwa hivyo ni kuita tu kutoka asubuhi, kuita kuita. Niambie si wamkera yule aliye pale mashambani, ni kero tupu. Kwa hivyo nilienda kufanya nini nyumbani ikiwa naenda kukera wale wote walio pale nyumbani?
Kadzo waitana.
We umelitaje jina Kadzo?
Kadzo.
Mimi Mgiriama bwana. Nikifika nyumbani najua ninapatana na wenzangu, wenzangu wazima, hakuna alivunjika mkono. Si ati kwamba ninakwenda ili wakanifanyie kazi, ni ile tu dada amekuja leo, hata huyu akiosha vyombo, huyu yafagia nyumba, huyu akifua, huyu yapika. Yani wanaona mpaka urahisisho wa kazi. Leo hii ninafika ati siwezi vuta maji kisimani. Mimi nilokuwa nikivuta nikipanga maplastiki, ati leo siwezi vuta maji kisimani. Huku si ati kwamba ni tunkuja tukabadilishwa mikono, tunkuja tukabadilishwa kucha. Wewe kama ulizaliwa na maadili utabaki na maadili. Uwe na huko Nairobi, uwe wapi, uwe nyumbani, utabaki na maadili.
Lakini ningependa sana kumtetea huyu mwanadada ama kijana ambaye anaenda nyumbani, kwa sababu pia walio nyumbani wana presha zao. Unafika pale mama Vya anakwambia basi sasa kuna watu kama 60 ama 30, korogo ugali. Wewe mwenyewe umezoea Nairobi jamani, wewe na mme wako na watoto kama ni wageni ni kidogo. Inakuwaje? Mbona wanapatia presha? Mama Vya sana sana anakwambia haya, korogo ugali, pika githeri ya watu kama 60. Kwa nini Bimshingo? Kwa nini tu? Kwa nini mambo kama yale? Sasa nyinyi watu wa nyumbani mnatarajia mimi ambao nimeenda nyumbani nikakoroge ugali kweli watu 60? Haiwezekani.
Maji ukiyavulia nguo siku zote lazima uyaoge, yawe ya vuguvugu, yawe ya moto, yawe ya baridi.
Utaoga vipi na hujazoea jamani?
Umeamua kuolewa, na kwa sababu umeamua kuolewa, yale utakaenda kuta pale lazima uyavalie njuga. Kwa hivyo ukifika pale mavya akikwambia pika chakula cha watu 60, huna budi, pasipo budi hubidi, sio?
Lakini mbona wewe peke yako? Kwa sababu wapo mavya kama wale, mbona wewe peke yako? Kwa sababu wanataka kukuweka katika ratili wakupime tu Mshingo. Mimi naonelea hivyo.
Hapa sitasema kwamba anakupima. Hakupimi kwa sababu tayari anajua huyu ni mke wa mtoto wangu, mkaza mwana. Ikiwa kijana wangu ameniletea mkaza mwana, basi mkaza mwana huyu hawezi kunisaidia, lazima anisaidie kwa sababu tayari yule mama Mavya amezeeka. Kwa hivyo anahitaji usaidizi kutoka kwa mkaza mwanawe. Kwa hivyo kazi yoyote ile itakuwa pale, inabidi. Hata mimi wakati mume wangu alipokuwepo,
Naam.
aliaga miaka 20 iliyopita, lakini wakati alipokuwepo, naposafiri kwenda nyumbani, natarajia kila Kazi ambayo nitakayopewa.
Pole.
Mavia mwenyewe ananisubiri kwa hamu na ghamu, anajua kabisa mkaza mwanangu yu njiani yuaja.
Iwaja.
Kwa hivyo nikifika hamna tena masuala ya kucha, mara sijui si nywele si nini, ni kufunga kitambaa tu.
Kwa hivyo kucha tusiweke, kucha tusiweke tukienda nyumbani, si ndio ustaarabu wako?
Ukiwa waenda nyumbani wakakucha za nini, wajitafutia shida, wajitafutia shida, kwa sababu hizo sufuria utazikwangura vipi?
Ah, jamani.
Na sufuria zina nini mashizi kila mahali.
Kwani Nairobi hukwanguri masufuria? Bikazo, kuna jamaa ambaye anasema jamani, hili swali mwelekezee bibi. Anauliza, Kadzo, wakati huu wa korona tumepoteza ajira. Je, ni makosa kwenda vijijini mkono mtupu?
Si makosa. Anayepeana riziki ni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hata kule kuonana tu mkiwa wazima, hiyo pia ni zawadi tosha.
Na ukifika nyumbani unapata mama na baba wanatarajia.
Wengi walifiliwa mwaka na hawakuzika watu wao.
Naam.
Mwenyezi Mungu amwajalia nyinyi munkwenda mkapatana, basi shukuruni Mungu. Wengine wanavyo na wanatamani hata wanyoshe mkono wachukue wale, wanashindwa. Kwa hivyo ni lazima tujue huyu Mungu aliyetufanya tuwe hivi leo ndio Mungu huyu huyu atatufungulia njia kesho. Halafu kama wewe una mfanyikazi, hata huyo naye ana kwao, mwacha aende kwao, mpatane Januari. Tabia ya kumchukua ati twende pia ukanisaidie kazi kule kwetu, akifika sasa ni nguo za boma zima, sasa yeye mshahara ni wa 4,000, ni dhambi na mimi sipendi. Nenda, kwani nyinyi jamani, sisi si wanawake. Halafu mama vyaa hawezi kubali usonge sima ya watu 60, kwani ni matangani. Lazima atakuja akaina. Mimi ninasema vile, hata mimi kesho nitakuwa mama vyaa.
Naam.
Siwezi ati yule mama nguvya basi hanenda ukasonge sima ya hawa watu wote hapa, na anajua kabisa mkono wangu na nguvu zangu ni wa mfuko mtatu, ikienda sana ni mifuko mitatu. Hata matangani sima za songwa na wanawake 10, wengine twajaribu twashindwa. Anajua kabisa mkaza mwanangu ataisonga sima nzuri, lakini si ya hivi. Basi afadhali afanye nini? Aseme songa hapa na mwingine asonge pale. Halafu nyumbani mwaka huwa kuna mahisa.
Naam.
Unapika leo jioni, unamaliza kesho mchana, na mwingine naye anafanya nini?
Anachukua.
Anashika kupumzishana. Si ati kwamba tunaondoka huku basi tunaendea dhiki. Dhiki ni zile tumejiwekea wenyewe. Wale kule ni binadamu kama sisi. Lazima hao pia wanafurahia habari za zamani nini, kitu ambacho hatuna na hatukiwezi kukitafuta, maana hatutokipata. Sasa ikiwa tumejaliwa na riziki ni sawa. Wengine hawakujifuta kazi, walifutwa kazi kwa sababu ya hayo janga la corona.
Sasa Bikazo, tuondoe korona, tuondoe korona. Kuna wale watu ambao walikuwa na yale mazoea ya kwenda nyumbani mkono mtupu, lakini wakifika kule wanatarajia wapakuliwe, wanatarajia wapikiwe. Je, ni sawa ama si sawa?
Sasa hapo ni makosa. Nenda nacho japo ni kidogo. Huku kwani wewe walala na njaa? Huku ulali na njaa. Basi ukifika nyumbani pia kuna kitu kinaitwa tunu mwaka. Ile unkuja tu hata kama wako navyo, sijakataa, lakini wakuona hivi na wewe umebeba, basi wanaviona. Hata mtoto mdogo anaweza kuwa amekula pilau vizuri sana, lakini ukaingia na pilau jingine ukamwona pia nilikodolea macho. Kwa sababu ya nini? Tunu. Ajua amekuja huyu, amekuja na hivi, basi sote tu jamii moja. Lakini hii tabia mara umeenda nyumbani ndugu yangu, ukifika kama vile nilivyosema hunywi maji. Hakule kwenu wajifanya hodari huku tai na nini makoti, kule hata hujachimba choo. Ukifika wataka mwanao aonye chooni. Sasa ni nyanyake basi anyoshe miguu, ampakate mtoto ajifanye yuanya chooni. Mambo haya ya nini jamani? Mpe jembe hata yeye akaongeze mbolea huko shambani. Kama wataka uchimbe choo ujenge vizuri. Hebu tujibebe vile tulivyo. Tuache kujigamba hapa na huku kuna huruma Mathare mpaka nanio ni huku. Na watu waishi huko huko.
Lakini na wao watu ambao wanatoka mjini Bikazo amegusia kwamba kuna wale ambao wanafika vijijini hawezi kunywa maji ya mfereji. Sasa itakuwa ni makosa mwenyewe akijibebea maji yake ya dispenser, akibeba labda kama ni drinking chocolate, anajibebea kahawa, kwa sababu kule nyumbani labda hawezani. Je, ni makosa?
Mimi makosa.
Mshingo asemaje?
Kwangu mimi si makosa. Akiamua kubeba kila kitu na amenunua mwenyewe, kisha amue kusafiri na kila kitu kile alichonunua, mimi sioni kama kuna kosa, kwa sababu akifika pale nyumbani atajumuika na wale wengine. Wale wengine walio pale pia watakunywa maji yale yale. Hawawezi tena kwenda labda kunywa maji ya mfereji. Si ati kwamba atajitenga amue sasa nitakuwa nanywa maji ya chupa Alafu wa nyumbani watakuwa wanakunywa maji ya mfereji.
Naam. Mhm.
Akiwa amenunua maji ya mfereji, nini maji ya chupa, basi kila mmoja pale nyumbani anywe maji ya chupa.
Naam.
Ikiwa ni hiyo drinking chocolate amenunua, basi kila mtu anywe hiyo chokoleti.
Mhm.
Isiwe kwamba kuna kule kubagua. Jambo baya ambalo huwa linatendeka huko mashambani ni sisi watu wa Nairobi tunapobeba vitu vyetu tunaficha.
Mhm. Naam.
Unaamua mwanzo unasema kile chumba changu, unachukua kila kitu unapeleka kwenye chumba chako. Kwa hivyo wale walio mashambani unawafichia kila kitu.
Mhm.
Inakuwa tu unatoa kitu kimoja kimoja, labda kama wataka chapati zipikwe basi utatoa labda pakiti moja. Haya, hivi vingine vyote umevificha chumbani.
Hapo Mhm.
Kwa hivyo wale walio pale mashambani wanahisi vibaya, wanakerwa na kukereketwa. Kwa sababu kwa nini tufichiwe vyakula ambavyo vimetoka Nairobi?
Mhm.
Basi msije na mbaki na vyakula vyenu Nairobi, mwavileta vya nini mashambani na hamturuhusu hata kuvikaribia.
Kuna shabiki ehe,
Chumba chafungwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi ni kuingia kutoa.
umficha. Mhm.
Akitoa nini kama ni tunda, basi latolewa tunda, watoto wanapewa, wale wengine wakodoa macho. Niambie sasa watahisi vipi ndani ya mioyo yao?
Kuna shabiki mmoja mkubwa anauliza kwa nini watu wa nyumbani wakifika nyumbani, yaani wale watu wa nyumbani, watu wa Nairobi wakifika nyumbani wanajifanya kuwa hakuna chochote. Ukitaka chumvi hakuna, ukitaka kiberiti hakuna. Kazo sijui kama umeelewa. Yaani wale watu wa nyumbani sasa wakijua wewe unakuja nyumbani wanaficha. Ukifika pale wewe ndio bilionea, wewe ndio sponsor. Kwa nini?
Mimi sijasimamia boma la wenyewe, nasimamia hili langu. Lakini ninavyojua mimi, na si ati kwamba namsifu mamangu vya, nasema tu ule ukweli, maanake ninakwambia hata mimi siku moja nitakuwa mamangu, nitakuwa mavya.
Mhm.
Uzuri ukifika, nakwambia ikiwa ni hivyo basi haina maana kubeba mineral water na ma apple kwenda nayo. Kwa sababu gani? Amebeba halafu anasema watoto wangu wanzoea kila saa 10 hapa maziwa. Watoto watiliwa vimaziwa, wengine wako tu wanaangalia, hiyo ni sawa kweli? Halafu msiwaangalie, ngojeni wanywe halafu mje mcheze nao, hiyo ni sawa? Haya, mineral water ndio hiyo mwani, lakini hawa wengine hawastahili.
Mhm.
Yaani paka mama Nguvya mwenyewe alikuwa achukua maziwa akinywa chai, sasa maziwa hanywi tena ili aridhishe wajukuu waliotoka Nairobi. Hiyo mimi sipendi.
Mhm. Na hawa watu wa nyumbani ambao wanaficha.
Halafu basi mimi sijui, lakini kusema ukweli, ikiwa unafichiwa basi jua wewe pia unaficha.
Mhm. Si huro. Naam.
Lakini kama ukienda kweli ndio hivi ninakuja, huwezi fichiwa.
Mm. Labda wengine huwa roho.
Hata ukifika tu, kama mimi nikifika nishabandikiwa chai nishaletewa.
Naam. Mhm.
Sasa mimi kweli naweza ficha tena, nifiche na sikai sana.
Mhm.
Leo ninakwenda na bandali ya unga. Bandali ya unga ni mifuko 12, mwenyewe nakaa siku 4. Hiyo hata ina aibu, hata vile unaondoka sasa ndo vyaondolewa vyombo kwako chumbani, vipelekeni huko, hiyo ni aibu.
Mhm.
Tukienda hebu tuviekeni pale tuleni, vikiisha basi tushukuru, maanake tulikula.
Haya.
Lakini hii tabia ya bado tumeenda na bado tumejitenga, yani mpaka uko na wenzio, halafu hata kuna matanga huwezi enda, manake ukifika huko utachanganyana na walevi, na walevi ndo hao hao wa kwetu. Ni lazima tujue ndugu yangu, huku tulikuja tu kutembea, tutarudi kule kule mashinani.
Haya, kwa sababu ya muda.
Tukiwaeka vizuri wale wa mashinani, tukirudi watatupokea.
Naam.
Lakini hati fulani ankuja mpaka watu hawaji kukusalimia kwa sababu ya nini?
Mhm.
Roho yako chafu ya nini?
Mhm. Tuzungumzie tabia, na sana sana hapa nitaelekeza kwa wazazi. Utapata watoto wadogo, mtoto anafika kule lakini anasema anapata kuku imechemshwa, mimi sili kuku ya kuchemshwa, nazoea fry. Tabia kama zile mtoto anapakuliwa chakula anakataa, anasema sijazoea kula hiki. Sasa wazazi hapo mshingo utawaambia nini? Ama pia mtoto anabebewa baiskeli na scooters akachezee mashambani. Mhm.
Nafikiri sisi wazazi tumewadekeza watoto kiasi cha kwamba wamekuwa kama yai likianguka la pasuka.
Mhm.
Tumewadekeza kiasi cha kwamba watoto wanapofika mashambani si watoto tena.
Naam.
Na unajua, ikiwa mtoto umemlea kwa kumdekeza, atakapofika mashambani tabia itakuwa ile ile, hawezi kubadilika.
Mhm.
Na siku zote huwa tunasema samaki mkunje angali mbichi.
Naam.
Ikiwa hujawahi ule udongo ungali maji, leo hii wataka kumrekebisha huyo mtoto akiwa kwa mavya, haiwezekani.
Mrudi mtoto wakati ukiwa naye. Atakapofika kwa watu wengine wote, ama akiwa ameenda kumtembelea nyanyake, utakuta maadili yatakuwa maadili yale yale. Lakini ikiwa hujamrudi mtoto ukiwa naye, unataka nyanya aende amrudi, haiwezekani. Tabia itajitokeza pale pale.
Naam.
Tunasema tabia ni ngozi, haifichiki.
Haifichiki kabisa.
Atakapofika pale tabia itajitokeza yenyewe. Na kila mmoja atajua kwamba mtoto huyu kumbe hivi ndio alivyolelewa, tutamweza. Mavia mwenyewe ataanza kulalama, watoto wamekuja kufanya nini hapa kwetu ikiwa tabia ni kama hizi? Kwa hivyo
Haya, kwa sababu ya muda Bi Mshingo, kuna swali lingine hapa linakuelekeza kwako Bi Kadzo. Wanasema jamani, bibi wapashe hawa wanaume. Huu ni kama ni mwanamke ambaye alikuwa ameandika. Akasema wapashe hawa wanaume kwa sababu sisi tunaenda kule vijijini, lakini wanaume hawatutetei. Wanaona kwamba tunapatiwa kazi za sulubu, lakini mwanaume akifika kule anakunja mikono, anajisikia tu raha. Yule ni mke wangu, mke wangu, lakini mke anachoka Kadzo.
Wajua hakuna ambaye aliambiwa ukifika mashinani basi ufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni ukipumzika. Yaani hata huyo mumeo akutetea wapi ukiosha vyombo ama ukipika?
Ama unapatiwa, unapelekwa kuteka maji kisimani na wewe mwenyewe hujaibeba hata mtungi.
Hata akikuona hata wafanya fanya hivi wasongesha kuni, kucha ziko huku kajini la Pemba, au ukifanya hivi zinkwenda chomeko mkakaa una pele ulikuwa zibandikia nini? Halafu mme wangu turudi wapi? Na huko huko hapo hapo ndio maana hata mkienda kuna sherehe basi mke wa fulani hatoki, ako kule kwake. Mke wa fulani hapana, ungana na wenzio, wakiinama inama nao, wakisema watu nini shoka wachange kuni, changa nao. Kwani tulitoka wapi bwana? Twajua mpaka kulisha mbuzi.
Kwa hivyo wanaume wasitutetee.
Kwanza wakienda nyumbani mambo ya kubeba vijibaiskeli hati sijui na vijiskota, bebeni spiriti na hydrogen peroxide na gumboots. Watoto wakafunguliwe mbuzi wakalishe. Akaenda akikwaruzwa na miti, haujua chukue spiriti umpanguse, umuoshe. Kakilala kesho kaamke kwenda kuchimba nini vyenene kule. Hati mwanangu, mwanangu nini? Ni sisi ndo tuwafanya watoto wanakuwa hivyo. Mtoto hata mwenyewe hati amefika mtoto wa miaka 3 ana kilo 25, basi ashinda migongoni maana aogopa kuku. Huyu akisema mshukisha, haya masikini unakwenda mtoa that ya nani? Mshukisheni aliwe na kuku. Kama mwalasima na kunde mpeni na yeye ale. Kama ni mchicha mpeni avuruge.
Haya, hebu tumpate Apostle.
Ewe
Jamaa fulani hapa Apostle amesema hizi tabia, kuna wale ambao wanafika kule vijijini alafu anaanza kusema nitachaji wapi simu yangu hata kesho jamani nipo kazini, nafaa kuwa kwenye Zoom.
sola aba vute stima.
Ama weke umeme
Na wakifatwa huku maninio wanakoishi hata pengine token hajalipa. Watu wajigamba tu. Najua nakwambia gari ninaotembelea hiyo kubwa yangu lipo na bosi, kumbe yeye ndo ampeleka bosi.
ya kukodisha.
Mambo ya aibu aibu, ishi vile ulivyo.
Naam.
Tukifika mashinani tuwaone walasima na hata ufuta tule nao. Mambo ya kwa tumfika basi kuku wa wenyewe wauliwa ovyo ovyo, maanake wewe umefika, hiyo ni tabia mbaya. Watu waenda kopa masamaki huku hata wakuridhishe wewe. Huku hivi huku Nairobi hakuna mnavu, huku Nairobi hakuna mchicha. Twajifanya bure na nini.
Haya. Mwelekezi ananijuza kabisa.
Hivi hamuna nguo za kupasuka mpaka huku mavaa mpya peke yake. Mimi nilifikiri kwanza Nairobi majumba ya ghorofa peke yake. Ewe, kumbe ndo kwenye dhiki.
Mwelekezi ananijuza.
Afadhali uko kwetu.
Haya Kadzo, mwelekezi ananijuza kabisa. Hatuna muda, hatuna muda. Sekunde moja, Bi Mshingo, kauli yako sekunde moja peke yake.
Jinsi tu Bi Kadzo alivyosema ya kwamba tunaposafiri kwenda mashambani tuwe sisi wenyewe, tusibadilike kwamba yani tunajibeba, tunajiweka juu, twakodisha magari kutoka Nairobi atupeleke mashambani.
Naam. Naam. Tujikubali na tuwe sisi wenyewe.
Haya, tukifika huko basi maviani kutafuta nini vitu vya kukopa hapa na pale.
Haya, malizia mama.
Tuishi tu vile tulivyo.
Kadzo.
Twendeni, lakini tusende wapa watu dhiki. Watu kila mmoja pressure iko sawa, lakini mkifika nyinyi pressure za panda.
Ah, basi afadhali mbakie huku huku muliko. Lakini tabia ya kujibeba kwenu hapana. Kaa vile ulivyo, jiheshimu vile ulivyo, na kila kitu kitaenda sawa. Kama wanalalia hao kuna kunguni, haya nenda na dawa ukazitietie kunguni waishi. Kama watu walalia mikeka, usiseme na umia mbavu, ungekwenda na godoro mwezi wa 10, basi ukifika ukalalie. Sasa tukae vile tulivyo, watoto tuwafunze vile walivyo.
Haya.
Tukifika tusiseme ati kuna paka tuwe kwa mafungu, kuna wahuku na sote ni jamii moja.
Haya, haya. Na wakati huu wa msimu wa korona, jamani, Wizara ya Afya imesema tusiende hata mashambani, tutulie nyumbani. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ndio umekuwa mdahalo wetu ndani ya Nususi ya Jinsia. Shukran Bi Mshingo, asante sana Bi Kadzo na watazamaji wote waliochangia mdahalo wetu. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Joan na mhariri wangu Papa Odeo, tunasema kwa heri, usiku mwanana. Mwenyezi Mungu akiridhia, takutana hapo kesho. Kwa heri.
This is KTN News.